Juma Lokole ameweza kuweka wazi kuhusiana na siri kubwa ambayo wengi tulikuwa hatuijui kumuhusu Aslay na zile video zake ambazo zina trend sasa hivi. Of course imekuwa ni kama vile mada fulani hivi ambayo naona imeanza kutiliwa uzito, huku mastaa mbalimbali wamekuwa wakitoa maneno yao, lakini pia Juma Lokole tunamfahamu huyu ni mtu wa maneno mengi sana, lakini kuna moja kitu ambacho amekizungumza imeonekana kwamba kina mashiko kwa namna fulani hivi kiasi kwamba watu wamechukulia kwa userious mkubwa sana kwa hiki ambacho Juma ameweza kusema, ikiwa ni sababu ya kile ambacho anakipitia Aslay sasa hivi na maisha halisi. Sasa before sijakupa update kuhusiana na kile ambacho Juma Lokole ameweza kutusanua kuhusiana na maisha ambayo anapitia sasa hivi msanii Aslay, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako, huenda ikawa ina ukweli ndani yake, au pengine tunafahamu Juma Lokole jinsi alivyo, ni mtu fulani hivi ambaye waga na mambo mengi sana, umbea ndio kawaida yake. So tunaweza tusilichukulie serious au tukachukulia serious kwa namna fulani, inategemeana na wewe ambavyo utalipima hili swala ambalo Juma Lokole ameweza kutusanua. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni BONGO VIBE. Sasa Juma Lokole bwana, kama kawaida yake huwaga hapitwi na jambo lolote ambalo linahusu umbea. Inasemekana kwa mujibu wake kwamba ameletewa umbea na mtu wake wa karibu kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa na trend ya Aslay, huku huyo mtu akimpa uhalisia wa kile ambacho kimeweza kumkuta Aslay. Na kumbuka kipindi kile ambacho Aslay alikuwa anafiwa na mama yake miaka kadhaa iliyopita, ilikuwa ni kipindi ambacho Aslay alikuwa moto sana. Alikuwa ni msanii wa moto kiasi kwamba alikuwa anafanya vizuri kupita maelezo. Sasa kile kipindi zilizukaga tetesi za kwamba Aslay sijui amemtoa mama yake kafara na vitu kama hivyo. Mengi zaidi yalikuwa yanasemwa, lakini mwishowe stori zikaishiaga hivyo. Sasa Juma Lokole anasema kwamba kuna moja ya watu wake wa karibu sana ambao pia walikuwa ni marafiki wa karibu wa Aslay ameweza kumpenyezea umbea ambao yeye ameenda kuweka kwenye app yake kuhusiana na sababu nzito ya kile ambacho anakipitia sasa hivi Aslay, huku akiweza kufunguka na kusema kwamba ishu kubwa hapa inaonekana ni kwamba Aslay mzimu wa mama yake unamtesa. Hicho ndicho kitu ambacho Juma Lokole ameweza kukisema, na anasema kwamba njia pekee ambayo Aslay mpaka sasa hivi alitakiwa kuifanya ili at least aweze kupata msamaha ni kuweza kwenda kwenye kaburi la mama yake na kupiga magoti kwa ajili ya kukiri juu ya kile ambacho alikifanya, ijapokuwa mpaka sasa hivi hii story imebakia kuwa tu skendo na propaganda kwa sababu haina uhakika wa moja kwa moja. Tunamfahamu kabisa kwamba Juma Lokole ni moja tu ambao ugali wake unategemea umbea anaoupata, so inaweza ikawa ni story ambayo imetengenezwa ili kuweza kumfanikishia ugali, lakini pengine inaweza ikawa na ukweli ndani yake. Yote kwa yote, wewe ndo mwenye kipimo sahihi cha kujaji na kujiuliza na kupima kwenye mzani. Yawezekana ikawa kweli au sio kweli, lakini comment yako ni ipi? Unadhani kwamba inaweza ikawa ni kuna uhalisia ndani yake au unadhani kwamba ni issue ambayo pengine maisha yake mengine tu ambayo amepelekea kupitia hali halisi kama hii kwake Aslay? Comment yako ikihusika hapo chini utakomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.